أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, asema mshairi: idha sakhara al-ilahu unasan bisa'idin fa innahum suada. Allah tabaraka wa taala akikuwezesha wewe kuweza kushughulikia jambo tukufu, basi nawe pia huwa ni katika miongoni mwa watukufu. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa hao inshallah. Jamani, kulijua jambo zuri ni upande mmoja, lakini kuwa na nguvu ya kulitekeleza jambo lile ni upande mwingine. Ni vyema sana kipindi kama hichi ambacho muumini akiwa katika ibada tukufu ya saum ana nafasi kubwa ya dua yake kuto kurejeshwa, ni maana kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala, akithirisha sana kumuomba Allah tabaraka wa taala, kumwambia ya Rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. E ya Rabbi, Mola mtukufu, na kuomba unipe taufiki, uniwezeshe mimi mja wako dhaifu niweze kukutaja wewe sana na niweze kukushukuru sana wewe Allah kwa kuyafanya yanayostahiki katika neema ambazo umenipa, lakini kadhalika niweze kukuabudu kwa namna sahihi ambayo wewe Allah umeitaka na umeridhia kwa maelekezo uliyompa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo si tu yanakuja, lazima mja ajidhalilishe na Allah muombe sana ampe taufiki hiyo. Wama taufiki illa billah. Mimi na wewe hatuwezi kuwafikisha jambo tukaweza kulifanya kweli ila tuwafikishwe na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni vyema mimi na wewe tukamwomba sana Allah tabaraka wa taala katika kheri kama hizi. Na mfano darasa kama hizi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kheri kubwa muhimu ni kukaa akasikiliza kitabu cha Mola, kukaa akasoma kitabu cha Mola, ni jambo kubwa sana hili. Laiti watu wangekuwa wanajua thamani yake, basi hakuna mtu ambaye angecheza. Hakuna, hakuna, hakuna. Kila mmoja angefanya jitihada kubwa. Wewe fikiria tu hivyo, mfano ametoa ahadi tajiri katika matajiri ambao wanajulikana, mfano Bakhresa, jamani, kesho alasiri msikiti wa Omar ibn Khattabi, alasiri baada ya sala tu nitakuwa nikitoa sadaka, kila muumini nitampa dola 200. Msikiti ungetosha huu? Huu msikiti usingetosha, ungekuja nao si wajua, na watu wangekuja kabla ya alasiri, tangu asubuhi wangekaa hapa apate nafasi ya mbele, sisi zikatolewa sadaka akakosa. Sasa mwanadamu kwa nini anakuwa hivyo? Naam, yeye mara nyingi sana mwanadamu anakosa yakini na imani sahihi kwa Mola wake mtukufu. Anakuwa na akili ya kitoto siku zote, hawi na ile akili ya kijitu kizima na ufahamu na utafakari. Mtoto mdogo kama utaweka mfano dola 200 hapa na pembeni ukaweka ndizi, basi mtoto mdogo atakwenda kwenye nini? Kwenye dola 200 kwenye ndizi? Atakwenda kwenye ndizi. Yeye anahukumu mambo kwa kutumia matamanio.
Thamani lake inataja achukue ndizi yale, ile dola taila hawezi kula, hajui thamani yake. Sasa hivi ndivyo alivyo mwanadamu ambaye amekosa imani ya kweli kwa Mola wake. Mambo anayehukumu kwa hawa ya nafsi yake, hahukumu kwa thamani jambo lilivyo. Ile thamani yeye haihukumu, hatumii akili kuhukumu thamani ya kitu. Leo kama mambo tutaitia kwa thamani na tukashirikisha akili kweli kweli, basi tungefanya juhudi ya kutosha kuliko katika mambo ya kheri kama haya. Kwa hiyo muombe Allah sana kupe taufiki, muumini kheri kama hizi usipitwe, uwe miongoni mwa waliofanya tena tena ufanyaji uliotukuka kweli kweli. Ya Rabbi, haya maneno yako matukufu, sisi tupo kwa ajili yako, twadurusu maneno yako. Ya Rabbi, tuthibitishe katika waja wako wema, tuthibitishe katika wale ambao Ramadhani hii itakuwa ni shahidi kwa ajili yao, sio shahidi dhidi yao. Ni ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Ikiwa tutakuwa miongoni mwa wale ambao watahitimisha Ramadhani hii, basi ya Rabbi, ikiwa ndio Ramadhani tu ya mwisho, ya Rabbi, tupe ujira kamili katika Ramadhani hii, sisi na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Leo tunaendelea aya nambari 9 ya Suratul Anfal, ikiendelea kutukumbusha katika jambo zima, tukio zima la vita vya Badri, ambao vita hivi vilitokea ndani ya mwezi wa Ramadhani, tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani. Anasema Allah tabaraka wa taala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Idh, kumbukeni enyi waumini, tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipokuwa mkimtaka msaada Mola wenu, mnaomba msaada hali ikiwa ni tete, hali ikiwa ni ngumu. Waislamu waliokwenda katika vita hivi vya Badri idadi yao ni 313 wastani, makafiri ni 1000. Waislamu wao pamoja na idadi yao hiyo walikuwa na farasi wawili tu wa vita, makafiri na farasi 200. Waislamu wana ngamia 70 tu, lakini makafiri wana ngamia 700. Jamani, faida ya ngamia katika medani ya vita, wanatumika katika ushawishi, katika kutisha, lakini wakati huo hali ikiwa ngumu, mnamchinja ngamia moja, mnamla kitoweo. Wenzenu na ngamia 700, nyinyi ngamia 70. Nani anaweza akastahimili vita kwa muda mrefu? Bila shaka ni kafiri, kwa idadi kubwa alikuwa nayo hiyo. Kwa hivyo Waislamu wao kwa kuwa hawategemei vitu, wanamtegemea Mola mtukufu, basi Allah anasema, anawakumbusha, kumbukeni mlipokuwa mkimtaka msaada, mkimuomba Allah kweli kweli kwamba ya Rabbi, sisi ni waja wako, tupo kwa ajili yako. Ikiwa kikosi hichi kitaangamizwa, basi Allah wewe huwezi kuabudiwa katika ardhi hii. Kwa tunaomba msaada wako Allah. Fastajaba lakum, fau fauria, haikuchukua muda, majibu yakaja papo hapo baada ya kuomba. Tulisema katika darasa iliyopita, Sidiq alimsogelea Mtume Muhammad sallama, kafa munashadaka, inatosha, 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 kwa namna ambavyo umenyenyekea ukimwomba Mola wako mtukufu Allah, sayunjizma waadaka, atatekeleza aliyokuahidi. Kishali chake lengo yake inaunga chini, mpaka anachukua na irisha tena anamwekea Mtume. Akiendelea akiomba dua kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, akimlia Mola wake, yatosha, yatosha, hasbuka ya Rasulullah, sayunjizu ma waadaka, Mola mtukufu alikuahidi atakutekelezea, ataleta, inatosha, inatosha. Mtume akiwa anaomba dua sana, fastajaba, Allah akaitikia, lakum, kwa ajili yenu nyinyi, si kwa wao, kwa ajili yenu nyinyi, anni, ya kwamba mimi Allah, hakika mimi Allah, mumiddukum bi alfin minal malaika, nitakuongezeni nyinyi, mumiddukum uzidukum, hivyo mlivyo nyinyi 313, basi mtaongezewa zaidi. Nani? Bi alfin minal malaika, mtaongezewa idadi ya malaika 1000 murdifina. Hao malaika murdifina wanakuja hawa kwa hawa, alfu alfu alfu, yani wanafuatana Murdifina maana ni kufuatana, tatbauha radifa yauma tarjufu rajifa tatbauha radifa, siku kitapotetemeka cha kutetemeka, kifuatisho na lenye kufuata, radifa lenye kufuata. Kwa hiyo na hapa murdifina, wenye kufuatana, na kule tukaambiwa hawa makafiri wanaona waumini mithlaihim, mara mbili yao, ra'yal aini, kwa muono wa kawaida, sio kulala. Kwa hiyo wanakuja murdifin, mfululizo, hawa baada ya hawa, idadi yao. Kwa hiyo unaona idadi kubwa ya viumbe wanakuja, makafiri wanashuhudia Uislamu kwa hali hiyo. Hivi ndivyo Allah alivyotoa msaada katika vita vya Badri kwa Waislamu. Tulisema siku ile, tazameni, kuna riwaya ambayo inazungumzia juu ya kadhia ya mubaraza au vita vilivyoanza. Vita kawaida yenye Waarabu walikuwa na tabia ya kufanya mubaraza kabla vita kuanza. Kwa hiyo kuna watu wanatoka upande wa makafiri na kuna watu wanatoka upande wa Waislamu. Sasa makafiri, hadithi ambayo anaizungumzia Abu Daudi katika sunani yake, pia Imam Ahmadi katika musnad yake na wengine, an Haritha ibn Madrib an Ali, kutoka Ali qala, nasema taqaddama yani Utba ibn Rabia wa tabiahu ibnuhu wa akhuhu, alikwenda mbele katika mubaraza ni Utba ibn Rabia, kisha baadaye watabia ibnuhu, akamfuata mwanawe Alwalid ibn Utba, wa akhuhu, na akamfuata ndugu yake ambaye ni Shaiba ibn Rabia. Fanada mayubariz fantadaba lahu shabab min al-ansari, wakaita nani atakuja kufanya mubaraza na sisi? Wakatokezea vijana wa Kianswari, hao wote kutoka Maka, wakatoka vijana wa Kianswari kutoka Madina. Faqala man antum, nani nyinyi? Fa akhbaru, akamweleza sisi ni watu fulani. Faqala, akasema la hajata lana fikum, sisi hatuna haja na nyinyi. Utba anasema sisi hatuna haja na nyinyi bwana, hatuna haja na nyinyi. Innama aradna bani ammina, tunataka wale watoto wa ami zetu, tunataka wana wa ami zetu, ami yetu, tunataka sisi jamaa zetu, nyinyi hatukutakeni. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, qum ya Hamza, ewe Hamza simama. Qum ya Ali, ewe Ali simama. Qum ya Ubaida ibn al-Harith, simama ewe Ubaida ibn al-Harith, simameni. Na wote ni watu wa karibu, ni jamaa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hao ndio aliyewasimamisha. Hamza ni ami yake, Ali ni ndugu yake, ni ndugu toto wa simba kwa simba, na ndiye kamwozesha huyo. Simama nenda. Ubaida ibn al-Harith, jamaa huyo katika jamaa wa karibu, nenda. Ndugu zangu watukufu waumini, wakatoka jamaa wa Kikureishi ambao ni ndugu na wenzi wao. Anasema katika riwaya nyingine, yalifanyika haya ili kuwadhihirishia wale bado hawajaamini, kama ambavyo Allah aliposema kwenye Qur'ani, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum. Mfano kama huo, tutakuwaonyesha kwamba hawa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu hasa, lakini kwenye upande wa imani hawa hawataki, ni maadui zetu wakubwa. Tunadhihirisha mapenzi kwao hayapo, kama ambavyo aya inavyozungumza, mapenzi ya dhati kwao hakuna, kwao ni maadui, wanapiga vita Uislamu. Hatuko tayari hata kidogo kujenga mapenzi na wao katika mazingira kama haya, hakuna. Ndio maana wakatoka ndugu wa karibu kupambana na wao moja kwa moja, kudhihirisha kwamba sisi tumeshiba imani. Ile sifa ya muumini ni hii hapa hii, kwamba muumini wa kweli aliyemshiba Allah tabaraka wa taala huwezi hata mara moja Akajenga mapenzi makubwa ya dhati kwa adui, hata kama ni baba yake, hata kama ni mwanaye, hata kama ni ndugu yake, hata kama jamaa yake, hafanyi hilo madhali yule bwana ni adui, alafu anaopiga vita Uislamu, mapenzi hakuna. Wakatoka hawa jamaa wakaribu kabisa, wakaenda kupambana. Tazameni sasa, Hamza akamkamata Utba, Ali ibn Abi Talib akamkamata Shaiba. Hawa wote Utba na Shaiba, hawa wote ni ndugu, na wakakumbana na ndugu wa upande mwingine. Hazikuchukua duru, Hamza kammaliza pale pale Utba, Ali kammaliza pale pale Shaiba. Ama huyu Ubaida na Alwalid ambaye ni mtoto wa Utba, panga zilikwenda sawa sawa. Hawa walipomaliza hawa, Hamza na Ali wakaja kumaliza tena huyu Alwalidi. Ubaida akachukuliwa kwenda katika mahema kwa ajili ya kuguza wale wote wakawa washamalizwa pale. Hii ilikuwa ni miongoni mwa ishara kwamba sasa Waislamu ni wenye kushinda, ingawa ni watu kidogo kidushu, lakini hali ya mwanzo ikaleta nguvu. Hii inajenga nini? Inajenga ujasiri na uthubutu na kujiamini. Wale wameanza kuingiza oga, na moja katika jambo baya kabisa kwa mtu kushindwa, akianza kuyumba kwenye moyo, moyo ukaanza kuingia hofu na oga, kadhalika mwili unashindwa, shabaha inakuwa ni ndogo, hawezi tena, kwa sababu mwili wake, moyo wake umeshakuwa hauna nguvu tena. Kwa hiyo akaanza kuingia oga mapema, tayari shabaha zao hata wakitupa hazilengi, kwa sababu mwili utakuwa na utayumba. Hivi ndivyo ilivyo. Uoga ni jambo, ni silaha kubwa sana, ikiwa Mungu atakulembea woga wewe. Na sifa ya watu kushindwa katika maeneo yote ni woga, kwamba mtu anaogopa. Lakini mtu akishakuwa anajiamini, hata adui yako ataogopa, da jamaa hapana. Lakini shehe ukiwa moga, basi ni rahisi watu kufanya wanavyotaka kwako wewe. Katika tafsiri yetu anasema wadhkuru yauma badrin, kumbuka siku ya vita vya Badri, hina talabtum alghauth, mlipotaka nyinyi msaada min Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala, bin nasri ala aduwikum, mkitaka nusra dhidi ya adui yenu. Fastajaba Allahu lakum, Allah akakuitikieni nyinyi, bi annahu, kwamba yeye Allah mumiddukum, atakuongezeni nyinyi, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, wa mu'inukum, na kwamba yeye atakusaidieni, bi alfin min almalaika, idadi ya malaika 1000, mutatabiina, wenye kufuatana, yatba ba'dhum ba'dha, wanafuatana baadhi yao kwa wengine, wanakuja hawa, wanatoka hawa, wanaingia hawa, wanakuja kwa ajili nyinyi kukusaidia nyinyi. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala, na hii ndo Qur'ani. Mashekhe, iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, iqra'ul Qur'ana wabku, someni Qur'ani nalieni, fa in lam tabku fatabaku yawm al-qiyama. Ukiwa ukulia leo shekhe, siku ya kiyama utakuja kulia kweli kweli, na bora ulie leo kuliko siku ya kiyama. Kile siku ya kiyama kilio hakitofanya nini? Hakitosaidia. Lakini ukilia leo, basi kesho ni faraja. Ukiona moyo wako wewe maneno haya matukufu ya Allah hausawijiki, hautoki huzuni ikasababisha machozi kutoka kwenye macho yako, tatizo bado lipo kwako. Kwa nini maneno mazito kama haya, namna Allah anavyodhihirisha utukufu na ukubwa wake huu katika dunia tuliokuwa nayo hii, kwa nini sisi tusiwe hivyo jamani? Wama ja'alahu Allahu illa bushra, Allah tabaraka wa taala hakujalia hali hiyo ya kuwaleta malaika kwa wingi kuja kwenu nyinyi wakifuatana hawa baada ya hawa katika idadi hiyo ya 1000, illa bushra, kayafanya hayo ili isipokuwa ni bishara kwenu nyinyi, mnapewa bishara, anasru lakum, ushindi ni wenu nyinyi, ondoeni hofu. Walitatmainna bihi qulubukum, na ameyafanya haya Allah ili azitulize nyoyo zenu, kwa sababu nyinyi mlikuwa idadi yenu mnaiona ni ndogo na wenzenu ni wengi. Allah amekuletea malaika 1000 wanaokuja hawa baada ya hawa. Kwa hiyo mnajiona sasa nyinyi jopo lenu ni kubwa, idadi yenu ni nyingi, moyo unatulia, unakosa taharuki, unachokifanya kwa maamuzi yaliyokuwa sahihi, kwa sababu moyo umetulia. Hapo hapo Allah anakuambia sasa, Allah anakueleza waman nasru illa min indillah. Tambua ewe mja, usije ukaingiza akili yako ukasema bila malaika singeshinda. Kauli hiyo iondoshe shekhe.
Bila fulani tusingeshinda. Ondosha. Waman nasru illa min indillah, hakuna ushindi ila ushindi kutoka kwa Allah. Malaika walikuwa ni sababu, nyie idadi yenu mlikuwa ni sababu tu, lakini ushindi hasa ndio Allah mwenyewe ndio anayotoa. Uislamu, nikupeni siri moja, wallahi eleweni ya kwamba kwani Allah hawezi kuangamiza hawa bila kwenda vitani Waislamu? Anaweza? Hawezi? Anaweza Allah. Kwa nini hii ni tunaenda pale? Kuna sababu mbele Mungu ataeleza katika aya kwa nini Waislamu kama wapigane, wakati Allah anaweza kuondosha maadui bila Waislamu kupigana. Akawaletea maradhi, akawaletea kimbunga kama ulivyoona hivi karibuni Marekani moto umewaka, yani bila haja. Lakini kwa nini Waislamu waende wakapambane? Fi hikma. Abu Lahabi yule tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, ambayo aya zimezungumza, huyu hakufa vitani, hakupigwa bastola au bunduki au mkuki, alipewa maradhi hatari yaitwa adas. Maradhi haya ni upele ambao unaoandama mwili, mwili unakuwa kama uliooza, mtu akusogelei. Jamaa zake halikuwa hatibiwi isipokuwa kwa jiti mbele, anapewa kitu kama huduma ya chakula, si maji, kwa mbele hakuna mtu anayesogea pale, hasogei mtu pale. Na siku alipokufa huyu bwana kwa maradhi hayo, alizikwaje? Hakuna aliyekwenda kusogea kukamata ule mwili, hakuna. Walirembea mawe mpaka akajaa akamfunika, basi ndo kaburi lake. Tupia mawe tu, tupia mawe, tupia mawe tu, mpaka mawe akamfunika, ndo sasa kaburi lake wewe basi. Kafa mazingira hayo, tabbat yada abi lahabi wa tabba. Allah ana kila mbinu silaha, mwili kaumba mwenyewe, kauteketeza kwa maradhi hayo upele ambao ulifanya kama mwili uliooza ufai, unanuka, ukisogea nao unapata maradhi yanaambukiza. Kwa hiyo watu walikuwa hawasogei. Tazama mwanadamu anakimbia na wanadamu wenzake, hawana haja naye. Kama kuna haja basi atasogezewa kwa jiti kwa mbali achukue. She mtu anaumwa atakulaje? Hamna kitu. Hivyo ndivyo Allah alivyomuondosha duniani, na amesema tabbat yada abi lahabi wa tabba. Aya zimeshuka, Abu Lahabi ameangamia, ameangamia Abu Lahabi, yuko mzima, yuko vizuri na nguvu zake. Hii ni miujiza mikubwa sana kwamba Qur'ani maneno ya Allah kweli kweli, kwa sababu ilitosha Abu Lahabi muda ule ule asilimu japo kwa uongo tu, kuonyesha kama Qur'ani si maneno ya Mungu hayo, lakini maneno yameteremka, anasomewa, anasikia, hata maskhara tu ya kusilimu hakusema, hakuleta. Ameishi miaka 7 mbele, kauli ya Allah iko pale pale, ameangamia huyo huyo, hasilimu tena, atakufa vibaya, ataingia motoni kwa fitna na uadui mkubwa alioufanya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu. Mtu yoyote katika ulimwengu wa sasa atakayefanya vita kubwa ya dini hii, wakashika zaidi wale ulama al-umma, akawadhalisha na akawatesa katika dunia sasa, na yeye maisha yake yatakapokuja kwa hapa duniani ataondoka vibaya, tena vibaya. Yawezekana hawa hao ndio akamuua, au akapata maradhi, au akapata wakati mgumu maishani mwake, akafa dhalili, kwa sababu naye kadhalilisha watu. Allah hakuachi. Wakadhalika najzil almujrimin, tunaendelea na hivyo hivyo, nafal bil mujrimin, tunafanya kwa waovu, ona hivyo hivyo haikuishia kwa wao. Wakadhalika nafal bil mujrimina, hivyo hivyo tunaendelea kufanya kwa waovu wanaofuata hivyo hivyo. Kwa kila mmoja alitambua hilo, nawe makini sana. Waman nasru illa min indillah, Allah anawahi kabisa, usio kafahamu vibaya. Kitendo cha malaika kuja pale kusaidia hali ile ya mapambano, si kwamba hao ndio walikuja kuleta nusura. Hapana, nusura ameitoa Allah tabaraka wa taala. Ule ulikuwa ni msaada, ni sababu ambayo Allah ameweka kwako wewe. Yawezekana Allah akafanya bila sababu, ni jambo likawa kwako bila wasiwasi wote. Elewa ya kwamba usiamini kitu, muamini Allah. Mmoja katika maeneo ambayo tumefeli Waislamu wa leo, tunaamini vitu badala ya Allah. Mtu anaona kazi yake, ofisi yake ndio kila kitu, kiasi ambacho anasema bila mimi sina maisha. Hii ni sababu shekhe wangu. Mtegemee Allah, muombe Allah. Kama sababu ni hii, basi aidumishe kwako wewe. Kama iko nyingine ya kheri, basi Mungu akupe. Lakini usiseme kwamba bila mimi sina maisha. Unakosea, unakufuru muumini. Hiyo ni sababu, usiamini. Muamini, bila Allah mimi sina maisha, sio bila hii, bila fulani, bila Allah.
Wama nasru illa min indillah. Inna Allaha, aka Allah tabaraka wa taala, azizun, ni mwenye nguvu, hakuna wa kumshinda. Nguvu zake ni oriji, hajaziazima. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ameandika zamani kwamba nitashinda mimi na mitume wangu. Kwa nini? Inna Allaha qawiyyun aziz. Allah Bwana ni mwenye nguvu, tena nguvu zake aziz, hakuna wa kumshinda. Ndio hivyo, hizo nguvu zake hakuna wa kumshinda, ni aziz, hamshindi yote, kwa sababu kila mwenye nguvu kapewa na mwenyewe Allah. Yeye ni mwenye nguvu zake mwenyewe, kwa hiyo hakuna wa kumshinda ya Allah tabaraka wa taala. Anasema wama jaala Allahu al-imdada bil malaika, Allah tabaraka wa taala hakujalia idadi ya kuongezwa kwa hao malaika illa bisharatan lakum, isipokuwa amefanya hivyo ni bishara kwenu nyinyi. Anatoa bishara kukupeni bishara njema, nyinyi ni washindi, ondoeni hofu. Ayuhal mu'minuna, enyi waumini, bi annahu, kwamba yeye Allah nasirukum, yeye ndiye anayekunusuruni ala aduwikum, dhidi ya adui yenu, walitaskuna qulubukum, na ili nyoyo zenu zipate kutulia, muqina na muqinatan binasri, walitaskunu qulubukum muqinatan binasri, nyoyo zenu zipate kutulia na ziwe na yakini ya kwamba ushindi upo, tutashinda. Walitaskuna qulubukum muqinatan, hali ya kuwa zikiwa na yakini binasri, ya kupata ushindi. Walaysa nasru, na ushindi, walaysa nasru, na ushindi, laisa nasru bikathrati aladadi, ushindi si kwa kupatikana idadi kubwa, kwa idadi kubwa ya watu, watawafuri aludadi, na kukamilika zile zana. Aludadi jamu ya udda, na aladad jamu la adadu, aladad ni idadi, idda adad. Kwa hiyo ushindi si kwa idadi kubwa ya watu, na wala ushindi si kwa sababu ya kukamilika kwa zana. Uislamu hautegemei zana wala watu. Wa innama nasru min indillahi subhanahu wa ta'ala, ushindi hasa unatoka kwa mwenyewe Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine. Inna Allaha azizun fi mulkihi. Angalieni sasa, Allah ni mwenye nguvu za asili kwenye ufalme wake, hategemei nguvu kwa kiumbe hata mara moja. La yughalibu ahadun, kwa hivyo hakuna yeyote wa kumshinda Allah. La yughalibu ahadun, hakuna yeyote wa kumshinda Allah tabaraka wa taala. Hakimun fi shar'ihi, ni mwenye hekima kubwa sana katika sheria yake Allah tabaraka wa taala. Wa qadarihi, na ni mwenye hekima kubwa sana katika kadari yake Allah tabaraka wa taala. Sheria aliyoweka ina hekima kubwa sana katika maisha ya wanadamu, lakini kadari yake ambaye Allah anaifanya kwa viumbe wake, kadari yake ina hekima kubwa sana. Ukiona maneno kama haya yamekuja katika maeneo kama haya, angalia sasa kuna hekima gani Waislamu kuwataka wakapigana na makafiri, idadi yao ikawa ni hiyo ndogo, na sheria hiyo ambayo Allah ameweka waende wakapambane, hekima yake. Tafuta hekima utaiona. Rudi hapo hapo, wala usipate tabu. Allah anapoweka sheria basi na hekima kubwa. Maamuzi ya Allah kwa viumbe yana hekima kubwa sana. Waweza kuona kama umeonewa wewe, lakini kumbe hapana, hujaonewa. Kuna mambo wewe hujui, Mola anajua. Utapata faida zaidi kuliko hivyo, stahimili. Jamaa akalalamika sana alipokuwa amekosa eneo fulani. Ulikuwa ni mzozo katika eneo la ardhi. Sasa ule mzozo, huyu mmoja ni mtu mnyonge, hali yake kidogo ni dhoofu, anapambana na mtu ambaye ana uwezo mkubwa kwenye ardhi ile. Sasa yeye alikwenda mwanzo kwa ajili ya kutaka kununua ile eneo, wakubaliana yule bwana ule.
Walivyokubaliana yule bwana, haya basi inshallah natarajia kesho nitakuja kukamilishia mzigo wako. Sawa. Wakati kesho inakuja, na sheria ya Kiislamu inatuambia mtu ambaye mshawekeana mkataba wa biashara huna ruhusa ya kumkiuka mpaka mmalizane. Hata kama atakuja mwingine kwa na dau kubwa kuliko lile, huna ruhusa. Madhali mshafanya nini? Mshakubaliana. Sasa hii kesho hajafika, wa madalali walikuwa wanakwenda mbio, kuna bwana mmoja akapata taarifa kuna eneo fulani linauzwa. Jamaa yule akaenda jioni ile ile, wakati jamaa asubuhi alikuwa na yule bwana, akaenda jioni akaonyeshwa tena jamaa ile eneo, kuonyesha kiasi gani. Akasema kwa sababu kama jamaa na fedha, akamwambia nishauza ile jamaa, kuna mtu kataka, lakini sasa wewe kama unataka labda ongeza dau. Kiasi gani? Akamuongeza dau mara mbili ya lile. Unaweza kutoa hizo? Sasa naweza. Jamaa nataka. Jamaa kapiga simu kule, bwana kesho usije nazo fedha basi tena. Vipi? Usije basi nakuja nazo, usije nazo bwana. Jamaa amekwenda kama miadi ilivyokwenda, kwenda kule sana, hapana, na mimi nishauza kwa mtu mwingine, ilikuwa ni alishakuja, lakini kwa muda ule wakati tunaongea mimi na wewe ilikuwa bado hajathibitisha tu, lakini alikuwa ashakuja. Sasa alipotoka tokaja anakaja na fedha, kwa hiyo mimi nimechukua zile fedha basi kwa nishauza. Jamaa akabaki mnyonge sana, lakini wallahi Mungu alimpa ujasiri na uthubutu wa imani na subira, akarejesha kwa Allah tabaraka wa taala. Basi bwana, qadarallahu ma shaa faala, Allah shalikadiria basi. Lakini akatoka mnyonge sana. Kumbe huyu bwana kisheria na makosa, kwa sababu amesema uongo. Ukweli hasa huyu ndo kaja mwanzo, lakini kwa sababu ya fedha, mwanadamu ameona fedha. Jamani, mwanadamu na mali, mwanadamu na mali anakubadilikia ghafla ghafla, ana change hata kama ndugu yako, kwa sababu ya mali tu basi anageuka, anakuwa sio yule mwingine kabisa. Nini mali? Si wewe tuko tumongea hivi, wewe ndio anageuka kabisa. Tatizo ameshaona fedha. Ya Rabbi, tunaomba hizi nyoyo zetu hatari. Mola, tutibu nyoyo zetu, ziweke sawa nyoyo zetu, hatari kweli kweli. Haikuchukua muda, yule bwana leo eneo kanunua, amelichukua. Kumbe eneo lile huyo muuzaji lina mzozo mkubwa wa kifamilia. Mwisho wa siku likanyang'anywa na kurejeshwa katika mikono ya familia, si lako. Sasa yule tajiri fedha aliyotoa imekwenda, na huyu jamaa kulipa kwake, kwa sababu naye alikuwa na shida zake, ameenda kutatua shida zake. Kwa hiyo sasa aanze kulipa, atalipwa vipi na jamaa hana kitu? Kwa hiyo kesi mahakamani hii, wanasumbua tajiri kwa muda wote. Sasa tajiri ana uwezo wa kutafuta fedha, anazo fedha, atakwenda maeneo mengine. Huyu maskini angeingia pale akachukua ile ardhi na imetokea hivyo, inakuwaje? Sasa baadaye alipokuja kusikia akapozeka zaidi moyo wake, da, Mungu mkubwa alinipendelea kweli kheri mie. Lakini kwa muda ule alikuwa haoni. Sasa ile tabia kwamba alirejea kwa Mola, na wewe mwanadamu ikitokezea mazingira kama hayo, basi siku zote rudi kwa Mola, acha haki yako ipo. Kuna hekima Mungu amekuondosha hapo, wewe hujui, au kuna daraja wewe unataka upandishe, na huyu Mungu atamwadhibu, utaona, wala usina wasiwasi. Endelea. Haina maana kwamba kama kuna mianya ya kudai haki yako sidai, dai haki yako, lakini elewa kwamba usifanye fujo ukaharibu ukajaribia maisha yako ukakufuru kwa jambo hilo. Subiri, rudi kwa Allah. Wasbir wama sabruka illa billah. Subiri na subiri kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Allah ana hekima katika sheria yake, Allah ana hekima katika kadari na maamuzi anayofanya yeye. Anasema katika aya inayofuata, idh yughashikum nuasa, kumbukeni, kumbukeni ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala alipokufunikeni nyinyi kwa usingizi. Nuas ni usingizi. Jamani, usingizi huu si naum, la takhudhu sinatun wala naum. Nuas kwa maana sinatun ni usingizi ambao ni reperepe, hujalala 100% lakini umesinzia kwa kupumzika. Kwa wakati mwingine vishindo unaweza kushtuka, vishindo fulani vikitokezea mbele yako utashtuka. Lakini naum manake istighraq, umelala kweli kweli. Inawezekana vishindo vikapigwa mbele yako bado, kwa sababu umelala kweli kweli. Lakini nuas ni usingizi ambao wa reperepe, unasinzia kupumzisha akili yako, Lakini inawezekana vishindo na wito ukiitwa kwa nguvu ukasikia, ndio nuasa hiyo. Kwa hiyo hawa waliletewa reperepe la usingizi, lakini kwa nini wakaletewa usingizi huo? Amanatan minhu, ni amani walikuwa wakipewa kutoka Allah tabaraka wa taala kwa kuletewa hiyo nuas. Amanatan minhu, hiyo reperepe la usingizi ambalo waliletewa ni amani, wapate amani ambayo Allah ametaka wao wapate amani. Jamani, hivyo kweli kwenye mazingira ya mapambano ya vita kama ile, watu wako vizuri kwenye silaha, watu wako wengi, kuna mazingira wewe kulala kwa usingizi ngumu ngumu, huwezi kulala. Lakini Allah aliwalaza kwa nguvu, akawaletea reperepe la usingizi wakalala. Nini? Amanatan minhu. Pakitokezea mazingira mazito sana, hali tete sana, unapewa usingizi kidogo kuondosha yale mawazo na fikira zile, ili ujenge ujasiri. Unapokuja juu sasa, unakuja na akili mpya, nguvu mpya. Hayo ndio malengo. Wayunazzilu alaykum minas samai maa, na Allah akakuteremsheni kutoka mbinguni maji, yakaja maji, mvua ikanyesha katika muda huo wa mapambano hayo. Liyutahhirakum bi, ili Allah akutwaharisheni kwa maji hayo. Mmeamka mjitwaharishe, mmehuduthi mjitwaharishe, muwe safi. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na Allah amefanya hivyo ili aondoshe kwenu nyinyi rijza shaitan, uchafu wa shaitan, wasiwasi ule anaokuja kushawishi nyinyi, ya kuondosheni nyinyi. Waliyarbitu ala qulubikum, na Allah amefanya hayo ili azitie nguvu nyoyo zenu, aziimarishe nyoyo zenu. Rabata ni kufunga, lakini rabata ala kutia nguvu, kuimarisha. Laula an rabatna qalbaha, yule bibi mamake Musa alikurubia kumuonesha, kumdhihirisha yule mtoto, aliambiwa asimuoneshe, amtupe, basi alikurubia kumuonesha, kumdhihirisha. Kama sikufunga na kuimarisha, kutia nguvu moyo wake, basi alikurubia kumuonesha mtoto yule. Laula arabatna qalba, kama siku kutia nguvu ule moyo wake. Kwa neno rabata alikuja na ala ni kutia nguvu. Warabatna ala qulubihim, tukazitia nguvu nyoyo zao. Idh qamu faqalu, waliposimama mbele ya mfalme Dikianusi, faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nadwa min duni aliha, Mola wetu ndo Mola aliumba mbingu na ardhi, sio wewe. Kwa hiyo warabatna ala, tukazitia nguvu nyoyo zao. Kwa na hapa waliyarbitu ala qulubikum, na tumefanya hayo ili kuzitia nguvu nyoyo zenu. Wayuthabbita bihi alaqdam, na tumefanya hayo kuteremsha mvua ili kuzithibitisha nyayo zenu ziwe madhubuti katika kukanyaga ile ardhi. Ndugu zangu, hii aya tuiangalie vizuri sana. Kuna vitu Allah ameviteremsha kwao katika vita vya Badri na katika vita vya Hunaini, vya Uhud pia ilitokezea mazingira mvua. Hii mvua ilikuja hapa, kuna nini? Kuna kitu gani? Ndio ametaja hekima ya hiyo mvua. Kwanza aliwapa reperepe la usingizi, wakapumzisha akili zao, kuondosha ule wasiwasi na ile hofu ambayo shetani alikuwa akiwatia wao, ili iondoke, akawapa reperepe la usingizi wasahau yale mambo. Allah aliyafanya hayo, usingizi ule ukaja. Lakini wakati huo huo Allah tabaraka wa taala akateremsha kutoka mbinguni maji. Maji ya nini? Wamehuduthi, wakishtuka, wajitie, wajitoharishe, wawe tohara. Lakini wakati huo waweze wakijitoharisha, ile wasiwasi, ile najis, uchafu wa shetani wataondoka nao, kwa sababu wakati mwingine naambia sisi tudumu kuwa na udhu. Miongoni mwa udhu manake ni silaha kubwa kwa muumini, inaondosha nguvu ya ibilisi kwako wewe. Wanapotia udhu mara kwa mara, ile nguvu ya ibilisi kushawishi inakuwa ngumu, na kwa kweli ni silaha kubwa. Kwa hiyo kutia kwa udhu, kujitoanisha kwa maji yale, wanaondosha ile riji za shetani, ile hofu shetani kwao inakuwa haipo, shushu inakuwa unaondoka. Kwa moja katika hikma ilikuwa ni hiyo. Lakini wakati huo huo watu wanapopata nguvu katika nyoyo zao, wanapopata nguvu, wanapojitoharisha, Na wakawa Ibilisi akawa hayupo kwa wao, basi zile nyoyo zao zinakuwa na nguvu, mshawishi anakuwa mbali, kwa uimara wenyewe unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo miongoni mwa lengo, nyoyo ziwe imara. Moyo ukiwa imara ni rahisi kushinda vita, utakuwa una ujasiri na uthubutu mkubwa sana. Lakini wakati huo ardhi walikuwa wanaikanyaga wao ilikuwa ni ardhi ambayo imejaa mchanga sana. Kwa hiyo wakikanyaga ardhi ile, miguu inazama kwenye ile ardhi, wanakosa nguvu ya kwenda kushambulia adui. Kwa hivyo Allah akateremsha mvua, ardhi ikajishika ikawa ngumu kiasi ambacho kanyaga nyayo zao zinathibiti vizuri, haziingii ndani ya ardhi, wakosa nguvu ya kwenda. Hiyo ni hikma ambayo Allah aliteremsha mvua kwa malengo hayo, ili tu Waislamu washinde. Na haya yote yapo kwa upande wa Waislamu peke yao, makafiri hawayapati haya, hawana. In kuntum taalamun, kama nyinyi mnaumia enyi Waislamu, Allah anasema fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wao wanaumia kama vile nyinyi. Watarujuna min Allahi ma la yarjuna, nyinyi mnatarajia kwa Allah, wao hawatarajii. Yepi haya mnayofanyiwa haya, wale hawafanyiwi. Idadi yao ndio hiyo hiyo, silaha zao ndio hizo hizo. Nyinyi mna nguvu zaidi, mna Mola mtukufu, sababu mnapewa kwa wingi zinakuja, wao hawapati hayo. Kwa hiyo nyinyi mnatarajia kwa Allah ambalo wao hawalitarajii. Zidisheni uimara wenu kwenye imani ya Mola wenu, basi nyinyi mna nguvu ya ajabu. Wenzenu nguvu yao hawaipati, nyinyi mnaipata. Kwa hiyo hofu yenu ni nini? Ondosha hofu yenu. Hivi ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anapotoa nusura na msaada mkubwa kwa waumini. Anasema katika tafsiri yetu, udhkuru, kumbukeni enyi waumini, ayuha almu'minuna, enyi waumini, idh yulqi llahu an-nuasa alaykum, Allah aliporembea kwa nyinyi usingizi, reperepe la usingizi kwa nyinyi, amanatan amnan, kaleta hayo ni amani, mimma hasalakum min alkhawfi min aduwikum, kwa sababu ya lile hofu iliyokuja kwenu nyinyi kutoka kwa adui yenu. Kwa hiyo kwa kuwa mmekuwa na hofu kubwa, Allah amekupeni usingizi ili msahau ya mambo, mkija juu mnaokuwa mna nguvu nyingine tofauti na ya mwanzo. Kwa ameleta reperepe la usingizi ili kuleta amani kwa nyinyi, kwa sababu ya hofu ambayo imetawala kwa nyinyi kwa ajili ya kumhofu adui yenu, mlivyo mlikuwa mkimwona kwamba ni wengi na wamejiandaa kufuata nyinyi. Kwa hiyo ameleta hilo Allah ili kuleta amani ambayo nyinyi ilikuwa imetawala hofu katika nyoyo zenu. Wayunazzilu alaykum mataran minas samai, na ameteremsha kutoka mbinguni mvua, liyutahhirakum minal ahdathi, ili akutoreshe kutoka na hadathi ambayo imetoka kwa nyinyi. Waliuzila ankum waswasa shaitan, wisawisa shaitan, na ili aondoshe kwa nyinyi wa ule wasiwasi wa shaitani, wisawasa shaitan. Waliyuthabbita bihi qulubakum, na ili aziimarishe kwa mvua hiyo Allah nyoyo zenu. Litathbuta abdanukum inda liqa, ili mwili wenu uthibiti wakati wa kukutana na adui. Bila shaka moyo ukitulia na mwili utakaa pahala pake, moyo usipotulia mwili hautakaa pahala pake. Kwa hiyo moyo ukishatulia, ukishathibiti moyo wenu, litathbuta abdanukum inda liqa, ili mwili yenu iwe imara pale mtapokutana na adui yenu. Waliyuthabbita bihi alaqdama, na ili Allah athibitishe nyayo zenu. Watalbidi al-ardhi aramlia, na kuifanya iwe ngumu ile ardhi ya mchanga, iwe ngumu na ugumugumu. Hatta la tasikha fiha al-aqdam, ili nyayo zenu zisije zikatopea zikazama kwenye ardhi ile. Kwa hiyo ameleta mvua ili ardhi ishikane vizuri. Ukanyaga wewe unakanyaga katika sehemu ya juu juu tu, nyayo inakuwa hauzami na nguvu inapatikana. Hiyo ndio hikma ambayo Allah aliteremsha mvua katika kipindi hicho vita vya Badri. Idh yuhi rabbuka, bado Allah anaendelea, kumbukeni enyi wa viumbe, jamani, kumbukeni. Wa haya yanazungumzwa baada ya matokeo. Waislamu wamethibitisha, wameona wenyewe. Kwa Allah anasema kumbukeni, idh yuhi rabbuka, kumbukeni Mola wenu mtukufu alipoongea na malaika kwa njia ya wahi. Idh yuhi rabbuka ila almalaika, kumbukeni Mola wenu mtukufu alipoongea na malaika kwa njia ya wahi, anni, kwamba jamani, enyi malaika, mimi Allah ma'akum, niko pamoja na nyinyi. Fathabbitu alladhina amanu, kwa hivyo nyinyi sasa haraka sana mkawatie nguvu wale walioamini.
Wapeni uimara, nguvu wale walioamini. Fathabitu alladhina amanu, wapeni nguvu wale walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ruba, mimi Allah tabaraka wa taala nitarembea katika nyoyo za makafiri woga, nitatupa woga kwa wao. Fadribu fawqa al-a'naq, pigeni kwenye shingo zao. Wadribu minhum kulla banan, na wapigeni wao kwenye kila ncha ya vidole. Piga. Ndugu zanguni, fadribu fawqa al-anaq, neno hilo fawqa al-anaq, tafsiri ziko mbili kwa wanaochuoni. Anasema tafsiri ya kwanza, neno fawqa yaonesha kama ni juu ya shingo, kwa maana yake vichwa ndo visagwe sagwe, kwa sababu neno fawqa al-anaq hii ndio shingo. Fawqa yake nini? Fawqa ni juu ya kitu. Kwa hiyo juu ya shingo ni kichwa, kwa hiyo hicho kichwa ndio kipondo pondo hicho. Mwenye akasema la fawqa bi maana ala, imekuja kwa maana ala hapo kwenye shingo. Na anasema kauli hii ndio ina nguvu zaidi, kwa sababu mara nyingi Qur'ani yenyewe kwenyewe inajitafsiri. Katika suratu kisikosei Muhammad imekuja fadarbar riqab, manake riqabi manake pigeni shingo zao, kateni shingo zao. Kwa hiyo ikiwa kuja imekuja fadarbar riqabi kwa makafiri, na hapa fauka al-anaqi, manake bila shaka hii fauka maana ala, wakatwe kwenye shingo zao. Wapigwe wapi? Shingoni mwao. Na hii ndio inaonyesha tafsiri yenye nguvu zaidi kuliko ile ya vichwa vyao. All in all, ukivamia kichwa pana uzima hapo? Hamna uzima. Ukipiga shingo, kata shingo, kuna uzima hapo? Hakuna uzima. All in all manake hakuna usalama. Kichwa ukimaliza ndo hamna kitu, shingo ndo kabisa. Kwa hivyo anasema kauli yenye nguvu hapa, fauka al-anaki, maana shingo zao. Wadrib minhum kulla banan, na wachapeni au kwenye kila nchi ya vidole, usiwache hata kidogo, piga. Anasema katika tafsiri, idh yuhi rabbuka, kumbuka alipoongea Mola wako, ayuha nabii, mtume, ila almalaika, na malaika kwa njia ya wahi, alladhina ambao amadda Allahu bihimul mu'minina, Allah kwa hao malaika aliongezea waumini, fi Badri, katika vita Badri, anni ma'akum, jamani niko pamoja na nyinyi, ayuha malaika, enyi malaika, mimi pamoja na nyinyi malaika, binasri wa ta'yidi, kwa ushindi na kutoa nguvu, mimi niko pamoja na nyinyi. Faqawu azaima almu'minina ala qitali aduwihim, ziimarisheni, imarisheni azma za waumini dhidi ya kupambana na maadui yao, watieni nguvu waumini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru alkhawfa, mimi nitarembea katika nyoyo za waliokufuru hofu ashadid, tena hofu kali kweli kweli. Fadribu ayul mu'minuna anaqa alkafirina, na tafsiri imekuja vile vile, enyi waumini pigeni shingo za makafiri, kateni shingo za makafiri, liyamutu, ili waweze kufa. Wadhuribu mafasilahum, na pigeni kwenye zile pingili ncha ncha zao, watrafahum, na kwenye hizi zinaitwa mafasil, kwenye viungo vyao hivi, hizi mafasil mifsal, na atrafa, na kwenye ncha zao. Kwa hiyo viungo vyao pigeni kwenye viungo vyao na kwenye ncha zao za vidole. Liyataatalu an qitalikum, ili washinde kupigana na nyinyi. Naam, kipiga kwenye joint humu, kipiga kwenye ncha humu, anakosa nguvu, kwa sababu joint inampa nguvu. Ati ukishamaliza hapa hana nguvu tena huyo, ili washindwe kabisa. Liyataatalu, wawe hawana uwezo tena, an qitalikum, kupambana na nyinyi, kwa sababu kishapiga maeneo hayo nguvu inakuwa haipo tena. Kwa hiyo hawezi na kupigeni. Kwa hiyo fanyeni hivyo ili muweze kuwashinda hao. Ndugu zangu, tufike hapo inshallah taala. Darasa yetu hii tutaendelea tena wiki ijayo. Jana tulipata mgeni, nadhani tumefaidika sana na mgeni aliyekuja jana. Nachoomba tu yale mafunzo tuliyopata tuyafanyie kazi katika misikiti ambayo inakithiri kufanya israfu, na huu ukiwemo kwenye maji, kweli si kweli? Na huu ukiwemo ile mifereji kule ile, kuna baadhi ya wenzetu huwa wanatengeneza aina fulani ya kufungua maji, huwezi yatoka maji vile vile kiduchu vile vile. Sasa maji kutoka kidogo unaweza kujikontrol, lakini maji ukifungua kwa wingi unamwaga zaidi. Sasa na israfu ndio sisi tumezoea sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuiondosha israfu.
Uwezi kwa mara moja, lakini anza mazoezi kidogo kidogo mpaka pahala uweze. Lakini jana shekhe wetu Sheikh Nasr Ibn Khairi Alibi katufaidisha sana sana sana. Kwenye upande huo tulikuwa tunapata tabu katika mazingira ya vipimo kwenye mizani ya zakatul fitri, lakini kwenye kafara na nadhiri mbalimbali tushapata mafunzo makubwa sana. Vipi tutie udhu wetu katika hali ambayo ni sahihi zaidi ya kisunna, tumeona. Kwa hiyo sasa mafunzo yale ambayo umeyapata ndugu yangu yachukue, mbali na nasaha zake za kiimani ambazo katupa kwa muda mrefu tukafaidika sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, tumuombe kila la kheri inshallah taala, kazi yake hiyo endelee na wengine wafaidike. Lakini tena inshallah taala kwa mara nyingine tena Allah akimpa taufiki na nguvu na uhai aje tena tupate faida nyingine inshallah, au sio? Kwa hiyo tufike hapa inshallah taala. Kama kuna maswali ambayo ni kwa mujibu wa mada yetu mtu anaweza kuuliza, nje ya mada leo siruhusu. Time. Sheikh kauliza swala hapa, swala la msingi hapa. Wametajwa mfululizo wa matukio likiwemo la watu kusinzia, lakini wakati huo na kuteremshwa maji ili waweze kujitwarisha kwa maji hayo. Swala shekhe la msingi aliuliza, hivi unaposinzia kwa usingizi kama wa reperepe kama hilo, je, kuna haja ya wewe kwenda kutia udhu? Kabla sijaenda moja kwa moja direct kwenye hili swala ambalo kaliuliza, narejea tena kwako muumini kukueleza kwamba siku zote kila ukijadidi udhu na imani inaongezeka na nguvu inaongezeka. Tuko pamoja eh? Ndio maana tunaambiwa ikiwa umeingia kufanya ibada ya jimaa, ukitaka kwenda hatua inayofuata, yani goli la pili, vizuri ukatie udhu, ndio eh? Ukafanya nini? Ukatie udhu. Unaweza kuendelea vile vile, lakini ukatie udhu. Miongoni mwa hekima za kwenda kutia udhu, unajadidi ile nguvu, sawa eh? Ile nguvu unaijadidi, unajisafisha, alafu unatia udhu, kwa unaongeza nguvu kwa namna moja ama nyingine katika mazingira kama hayo. Mbali na hiyo, udhu mara nyingi unakuongezea nguvu ya imani. Kwa pamoja eh? Kwa hiyo mazingira kama hayo yanakuja. Ndio maana ukiwa una udhu, mfano umeswali alfajiri mpaka inaingia adhuhuri, wewe hujatenga udhu, unaruhusa kusali na udhu wako ule ule, lakini sheria inakwambia imekupa ruhusa ukitia udhu kwa mara pili una thawabu za kutia udhu tu, lakini udhu nao kwa umetia basi unapata thawabu. Kwa sababu gani? Kuna kitu utakiongeza. Kwa hiyo faida ya udhu ipo katika mazingira kama hayo ambayo anayapata muumini. Sasa tukija kwenye swali lake shekhe, siku zote ukilala na usingizi wenyewe kama ni usingizi wa si wa kulala wa kuondosha fahamu, au kulala pengine hujalala ukajiachia, umelala pengine kwa kukaa kitako, mfano kama hivyo. Usingizi kama huo wanasema wanachuoni, ukizindukana bado utaendelea na udhu wako kama kawaida. Masababu walikuwa wanakaa msituni wanasinzia mpaka vichwa vinayumba, na ndio ile ilikusudiwa hivi. Lakini wakiinuka wanasali kama hawaendi kutia udhu, kwa sababu amekaa mkao huu hapa huu, hajakaa ule mkao wa kujiacha, kwa sababu mkao huu ukikaa kama ikitokezea ile hali, shekhe, lazima mwenye shtuke, inakuwa spidi kali kwa sababu umebana. Ukilala hivi inakuwa umeachia, kwa sababu ukitoka inakuwa simple tu, sherefahamu. Kwa maana ukilala hivi lazima ukikaa kitako hivi, sababu ukiinuka nenda moja kwa moja. Kwa hiyo hii moja kwa moja haikwambii ukatie udhu. Ukiwa umekaa usingizi wa reperepe, kama umekaa ukasinzia ukayumba yumba, ukiinuka bado udhu wako nao, ikiwa haukuweza kupumua. Sasa hapa na katika tafsiri yetu alivyozungumza amesema mjitolishe na hadath. Yawezekana katika nyinyi ambao umelala, moja unatia udhu, tunataka udhu nao, lakini kupata ile nguvu, kwa sababu lengo la kusinzia ile ghafla ambayo Allah amewaletea kuwaondoshea zile fikra ambazo kwa zimewatanza kufikiria mazingira wanayokabili. Lakini wakiletea usingizi, ile fikra kama inaondosha inapungua hivyo, natuliza akili. Kwa akija upya anakuja na fikra nyingine mpya. Kwa akitia udhu, nguvu inafanya nini? Inaongezeka nyingine. Lakini kuna wengine pengine katika ile kufanya reperepe kuja kwa ujuu wame huduthi kapumua. Kwa hiyo kama kapumua akafanya nini? Akatia udhu. Kwa hiyo kwa hali yote basi imekuja kwa jumla kwamba kama kuna mtu ana hadathi afanye vile, lakini kama hadathi akajitia yale maji anapata nguvu zaidi katika mambo yale, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Yote imekuja katika mazingira kama haya. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki katika ile inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa i'tiqadin wa niyya, wa na'udhu bika minan nari Wama qarraba ilayha min qawlin wa i'tiqadi wa niyya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.